People with no integrity, people who are not honest, people who cannot be accountable to be in public offices. That is why we should not elect someone like some William Samoei Ruto.
Don't just use power because power is there to be used.
Karibuni sana. Leo tuko kwa mjadala wa jioni ya leo, tunakuletea mazungumzo ya kidemokrasia ya hii nchi. On my panelists today, I have my teams here. They are going to introduce themselves. They are going to start from my right hand side. Yes, Mheshimiwa.
Okay. With my names, I'm called Omosh YY, the sergeant. So mimi hapa na represent mimi kama ODM member.
Najua unavai kama kiti ingine. Kiti gani unavai?
No, I've not yet decided on whatever I want, but hapo mbeleni nitasema.
Utaongea. Yes, Mheshimiwa.
Okay, thank you very much, Calvin. Kwa majina naitwa Captain Lawrence, the captain of One Term ODM Youth League. I'm very happy to come today. Yeah, thank you.
Yes, Mheshimiwa.
Okay, thank you very much, my friend Calvin. My name is Goodluck. I'm from Narok and the ODM supporter, the UDA supporter, also a member of Bunge la Wananchi.
Okay. Yes, leo kama member wa ODA, UDA tena umesema wewe ni unaenda kuvai kama leadership in UDA. Leo tumeona kama delegates wameitwa katika mkutano wa UDA kwa State House. Unaweza tuambia kwa nini hao delegates waliitwa kwa hiyo mkutano?
Actually, it is beginning of political arrangement na nafikiri rais wetu alituambia kwamba tujiandae kwa election ya next year, kwa sababu election itakuwa next year, na tuanze kuuza sera yetu kama watu wa UDA na tuungane pamoja na tuanze safari pamoja.
Okay. So hii mjadala ilikuwa about kuungana the political arena ya UDA so that you give us, so is when you are discussing about the leadership or what are you discussing more?
We discuss more and we discuss about the leadership of tomorrow and how we are going to win this election. Hatujaongea mingi, lakini bado tunataka tu tuuze sera ya chama yetu.
Okay. Yes, Mr. YY.